Safi kabisa bana, mambo vipi? Na tumai kwamba upo salama popote ulipo. Ujambo na karibu, ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri siku ya Jumapili tarehe 19 Novemba mwaka 2023. Bwana William Samoei Ruto aliweza kuelekeza kanisa upande wa Bomet Sotik, Bomet County, ambapo alikuwa ameweza kujiunga na viongozi wengine hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaabudu na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini ukora ndio ameweza kuzidisha tena zaidi. Ingekuwa ni vizuri wale ambao wanamuadvise William Samoei Ruto ni area waweze kuachana na mambo kanisa, kwa sababu kule kanisani anachukua ukora peke yake. Ni area tu astiki kwa kanisa moja mahala ambapo atakuwa anapeleka ukora wake, sio kupita nchini kote kuweza kuwadanganya wa Kenya. Siku ya Jumapili, mtazamaji wangu, bila kupoteza wakati, alikuwa upande wa Bomet mahala ambapo ameweza kuwadanganya wananchi na mapasta walikuwa wanasikia. Just imagine viongozi wa kanisa wanasikiliza. Ha? Yani imekuwa kanisa ni mahala ambapo yeye anafika in the name of kwamba anaenda kanisani, lakini anaenda kupiga siasa na kampeni. Siku ya Jumapili tarehe 19 Novemba mwaka 2023 aliweza kuambia Wakenya kwamba ameweza kutia kandarasi na wameelewana na waziri wa masuala ya kazi hapa nchini, yani Minister of Labor Bi Florence Bore, kwamba kwa kila wiki watakuwa wanawasafirisha Wakenya kutoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kufanya kazi. Wakenya 3,000, Wakenya 5,000. Kati ya Wakenya 3,000 mpaka 5,000 waweze kutoka hapa nchini waweze kufanya kazi katika rubaa za kimataifa every week. So kama wiki moja tuseme waende 5,000, wiki nyingine 5,000, wiki nyingine 5,000, wiki nyingine 5,000, kumaanisha katika mwezi mmoja Wakenya 20,000 watakuwa wanatoka hapa nchini kwenda kufanya kazi katika rubaa za kimataifa ambazo William Samoei Ruto ameweza kusema. Sasa nauliza, kama kwa mwezi mmoja Wakenya watakuwa wanatoka hapa nchini 20,000, 20,000 times 12 utakuwa umepata wangapi? Kumaanisha mtazamaji wangu, Wakenya watatoka hapa nchini mpaka Kenya ibaki akiongoza nani basi? Kama anasema ameweza kutafuta ajira, Wakenya watakuwa wanatoka hapa nchini kati ya 3,000 up to 5,000, na tumepiga hesabu kwamba kwa mwezi Wakenya watakuwa wanatoka 20,000 au 20,000 times 12 times 12 ambayo ni kwa mwaka mzima watakuwa wanatoka wangapi? Tusemezane tu kweli, hiyo sabati yake inaendana kweli? Ameona kwamba amewadanganya vijana kwamba atakuwa anawaletea kazi za online digital mpaka vijana wameweza kukasirika na yeye. Siku ya leo kuweza kuzungumza maswala na online digital works, badala yake akasema kwamba anataka kuwasafirisha Wakenya kutoka kwenda kuelekea rubaa za kimataifa. Just imagine kiongozi wa taifa anatoka na kuwadanganya Wakenya peupe mchana peupe kwamba atatoa Wakenya hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa. Sikiliza,
Tumekubaliana vile vile na huyu mama wetu Bore yuko hapa, waziri wangu. Tumekubaliana na huyu Bore ya kwamba tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki, waende wafanye kazi katika duniani kote, ndio waweze kutuletea pesa, wajisimamie, ndio tuweze kubadilisha Kenya.
umeweza kusikia? Alafu niambie sasa, huyu ndio rais wa taifa la Kenya mwenye anapaswa kuweza kuwaleta watu pamoja, awaambie mambo ambayo ni ukweli, anawadanganya Wakenya, anawamislead. Au vijana ambao watakuwa wanatoka hapa nchini wataenda kukatia wapi pasipoti? Na pasipoti ile ya 4000 ameweza kuchukua mpaka 7000, ile pasipoti ya 6000 amechukua 9000. Wataenda kutoa wapi pesa za kukata passport? Kipindi ambapo anasema kwa wiki vijana 5000 waweze kutoka hapa nchini waelekee rubaa za kimataifa kuchapa kazi. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, badala William Samoei Ruto aache kulaumu serikali ambayo iliweza kupita na badala yake apange kazi jinsi ambavyo watu wa hapa nchini watakuwa wanapata maendeleo kutoka kwa serikali yake. Amekuwa akipiga kampeni za mwaka 2027, na akielekeza kidole cha lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na utawala wake akina Fred Matiang'i pamoja na wengine. Siku ya Jumapili aliweza kuambia Wakenya kwamba yeye hawezi akaongoza taifa la Kenya kuelekea kwa shimo la madeni. Na nielewa, hawezi akaelekeza taifa la Kenya kuelekea kwa shimo la madeni jinsi ambavyo Rais mstaafu aliweza kuelekeza taifa hilo kuelekea kwa shimo la madeni. Lakini kipindi hicho hicho aliweza kutumia mafumbo. Unajua kitu ambacho nimeweza kugundua, mafumbo haya ndiyo William Samoei Ruto huwa anatumia haswa kipindi cha kampeni. Wakenya wanafeli kuunderstand kile ambacho anakisema na wanaambulia kumpigia kura, alafu wanakuja kulia baadaye. Aliweza kutumia mafumbo akisema kwamba marafiki zake wameweza kumpea mabilioni bila kujua kwamba mabilioni ambayo yamekuja hapa nchini, mtazamaji wangu, ni ya loan kutoka International Monetary Fund, kutoka China. Alafu tena anatuambia kwamba wiki hii ambayo tunaanza marafiki zake wengine watampea pe. Taifa gani, mtazamaji wangu, ambalo litaweza kukupea pesa for free bila kukukopesha? So ndio nakwambia kwamba mafumbo haya ndiyo anatumia. Unakuta kwamba Wakenya wanafeli kumuunderstand, wanampigia makofi, alafu ikifika kipindi ambapo anaanza kuwanyoa apate pesa aweze kurejesha yale madeni ambayo aliweza kukopa, wanaanza kulia wale ambao waliweza kumchagua. Kwa sababu kama sasa hivi tangia alipoweza kuingia mamlakani ameweza kuomba 1.7 trillion, sio bilioni, trillion. Hiyo ni mkopo, ni loan, na hiyo loan inahitajika kurejeshwa. Sikiliza,
Kukubali ati nipigiwe makofi ili hali nchi inaenda kwenye shimo. Hiyo that one I will not do. Tunaelewana? Ni lazima tupange vizuri na tuko na mpango mzuri. Mumeona juzi, last week, tumepata pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii kwa mapenzi ya Mungu, kuanzia kesho mtaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka. Kenya haiko katika barabara ya kupotea.
umeweza kusikia mtazamaji wangu? Ndio nakuambia kwamba ni mafumbo anatumia, Wakenya wanafeli kuunderstand, alafu wanakuja kulia baadaye. Kipindi hicho hicho kazi zake ambazo amekuwa akiimbaimba hapa nchini za housing project amekuwa akiziimba siku ya Jumapili upande wa kanisa mahala ambapo anafaa kueneza injili ya Bwana aweze kuleta umoja, yeye alichukua kampeni kule. Anawaambia Wakenya kwamba upande wa Bomet anataka kujenga nyumba 5,000 mahala ambapo atakuwa anahitaji vijana 10,000 kuweza kufanya kazi. Hiyo ratio inaingiana kweli? 5,000 houses, 10,000 job opportunities. Kipindi hicho hicho aliweza kuelekeza lawama kuelekea kwa viongozi wa Kenya Kwanza, mfano kama yule seneta wa Marsabit mwenye aliweza kumwambia kwamba hii housing project yako ni scam, waachana nayo, fikiria kitu kingine. Akaweza kuelekeza lawama hizo kuelekea kwa huyu seneta wa Marsabit pamoja na viongozi wa Kenya wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wanamwambia kwamba hii kazi yake ya housing project ni scam na badala yake aachane kabisa. Hii kazi yake ya housing project, affordable housing project yenye anawakata wananchi pesa kila mwezi ni scam, aachane nayo. Na badala yake aliweza kuwajibu kwamba ataweza kuacha kazi ambayo imeweza kuwaajiri vijana 150,000 kazi hapa nchini. Sasa nashangaa mtazamaji wangu, kipindi ambapo anatuambia kwamba ameweza kuajiri vijana 150,000 ambao wanafanya kazi za online, yani kazi za housing project, kumaanisha mjengo hapa nchini. Je, ile eneo ambalo ulipo kupo ama papo na vijana ambao wanafanya kazi za mjengo? Eneo ambalo ulipo, kama ni Nairobi, kama ni eneo la Nyanza, kama ni eneo la Western, kuna vijana ambao wameweza kupewa kazi. Tumekuwa tukiona vijana hapa hivi, mtazamaji wangu, wakipita kote nchini, maybe kakazi kakitangazwa, vijana ambao wanahitajika ni watano, nakuta vijana wanakuja zaidi ya 5,000. Just imagine. Na ndio wanatudanganya kwamba Ameweza kuajiri vijana ambao ni 150,000 ambao wanachapa kazi. Na hili juzi tu aliweza kutuambia Nairobi eti ameweza kuajiri vijana 70,000. So kumaanisha Nairobi 70,000 au wengine ambao wameweza kusalia ambao ni 80 wameajiriwa kote nchini, si ndio?
Hapa Bomet, umesikia gavana akisema tumeanza nyumba 1,000 ya kwanza pale Bomet town. Hapa Sotik tumeweka shilingi bilioni 2 ingine ya kujenga nyumba 1,000 hapa Sotik. Bomet County phase 1 tunajenga nyumba 5,000. Tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Na ndio mimi nashangaa ati kuna mtu anasema tusiendelee na housing. Vijana zaidi ya 150,000 ambao wako kazini leo Kenya, ati tuwatoe kazini ati kwa sababu kuna mtu anataka kufanya siasa. Hiyo ni siasa aina gani?
Umeweza kusikia? Alafu ningependa kuweza kujua, je, eneo ambalo ulipo kuna vijana ambao wameweza kuajiriwa wanaofanya kazi za online, yani za housing project, hizi kazi za mjengo? Kwa sababu nimeona vijana hapa wengine wamemaliza mashule wanalia kwamba hamna kazi, chakula nacho kinahitajika. Nimeona akina baba wanalia kwamba hamna kazi. Kama hizo kazi zingepatikana watu hawangekuwa wanalia. Lakini sasa anatudanganya kanisani peupe kwamba ameweza kuajiri vijana 150 pamoja na akina baba ambao wanachapa kazi. Kipindi hicho cha mtazamaji wangu, unajua I think sasa hivi umeweza kugundua kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya wakora tupu, kwa sababu kipindi ambapo waliingia mamlakani walianza kuongeza mafuta, bei ya mafuta, wakiwa wanalaumu vita vya Ukraine pamoja na Russia. Vita vya Ukraine na Russia vikaisha, tukielekea upande wa Israel pamoja na Palestine. Mafuta yakaongeza bei hapa nchini, wakaendelea kulaumu taifa la Israel pamoja na Palestine, eti kwa sababu eti kwamba vile vita ambavyo vinaendelea kule vina affect soko ya mafuta, na hivyo basi unakuta kwamba mafuta yanaongezwa bei. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa siku ya leo pamoja na siku ya Jumamosi akiwa upande wa Kirinyaga, na leo siku ya Jumapili tarehe 19 Novemba mwaka 2023 akiwa upande wa Bomet, ameweza kuwaambia Wakenya wote kwamba kitu ambacho kiliweza kusababisha mafuta kuweza kupanda bei ni ukosefu wa dola. Sasa hivi mtazamaji wangu, tunajua kwamba shilingi ya Kenya inazidi ku lose value aswa baada ya William Samoei Ruto kuweza kuingia mamlakani, na ameweza kuchukua hii advantage kwamba shilingi ya Kenya inazidi kudorora pamoja na dola ya Marekani inazidi kupotea, ama dola ya Marekani inazidi kupotea kabisa. Sasa hivi anasema kwamba ule ukosekanaji wa dola hapa nchini ndio umeweza kusababisha mafuta kuweza kupanda bei katika rubaa za kimataifa, na badala yake aliweza kutoka hapa nchini akaelekea upande wa Saudi Arabia, mahala ambapo aliweza kuzungumza na rais wa huko eti kwamba wawe wakinunua mafuta in terms of Kenyan shillings na kuweza kufanya kwamba mafuta yakaanza kusimama bei yasije yakaongezwa. Lakini William Samoei Ruto ni mkora, professional liar, professional liar.
Hapa Kenya wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa wanapiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta. Ni kweli ama si kweli? Si watu walikuwa wanahangaika kupiga foleni, unaenda petrol station hii hakuna mafuta, unaenda hiyo ingine hakuna mafuta. Kampuni zote, karibu kampuni 100 za mafuta za Kenya zilikuwa zimefungwa. Ime sort out problem ya madola. Walikuwa wanahangaika kampuni kutafuta dola kutoka benki hii ati benki hii ati benki ile, kwa sababu hakukuwa na mpango ya sawasawa. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola.
Just imagine hapo ni kanisani anadanganya. Kama anadanganya kanisani, mahala ambapo ameweza kuelekea na ameweza kuelekea kule akiwa amebeba Biblia mkononi, na anasema eti kwamba Mungu ndiye aliweza kumweka kwenye hicho kiti ambacho ameweza kukalia kipindi ambapo tunajua kwamba aliweza kupora kura. What do you expect aseme kwa wananchi kipindi ambapo anaenda rally? Kama kanisani anadanganya kwamba 3000 people, 5000 people watakuwa wanatolewa hapa nchini every week kuchukuliwa katika rubaa za kimataifa kufanya kazi. Kama kanisani ndio anadanganya Wakenya kwamba ameweza kuajiri vijana 150,000 ambao wanafanya kazi za mjengo. What do you expect akuje kuambia Wakenya hapo nje kipindi ambapo anakuja rally? Kama sasa hivi mtazamaji wangu anatudanganya kwamba hawezi akawadanganya Wakenya eti kwamba ama hawezi akakubali apigiwe makofi eti kwamba aweze kuwekea subsidy vyakula, kipindi ambapo tunajua anatumia mafumbo kutueleza kwamba ameweza kupewa loan. What do you expect ya kuja kuambia hapo nje kipindi ambapo anadanganya kanisani? What do you expect ya kuja kuambia hapo nje kipindi ambapo anadanganya kanisani kwamba ukosekanaji wa dola katika taifa la Kenya ndio umeweza kusababisha bei za mafuta kuweza kupanda rubaa za kimataifa? Kwani Tanzania wao hawana dola? Okay, Tanzania wao wanatumia ruti gani kuweza kuleta mafuta ambao wanawauzia wananchi kwa bei nafuu? Wazo lako mtazamaji ni lipi kama tunadanganya mpaka kanisani?